Yes, kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa Bongo FM, tuko hapa kwa ajili ya kukupa updates wewe hapo unayetusikiliza kupitia Instagram page yetu, Twitter page yetu ama X kule kwa Bongo TZFM, lakini pia unayetufuatilia kupitia radio yetu ya Bongo FM 90.0 Dar es Salaam, Mwanza, Kilimanjaro na frequency zingine Tanzania. Niko tayari katika uwanja wa Benjamin Mkapa aka Lupaso na niko hapa kwa ajili ya wanaubaya ubwela na niko na wanyama wekundu wa Msimbazi. Chali yangu mambo mzima, iko sawa freshi?
Kabisa. Niko poa kabisa. Ubaya ubwela.
Unatokea wapi?
Natokea Loliondo kwa babu.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Nimekuona tu ni mwanangu fulani wa mitaa ya kaskazini.
Mtoto wa Arusha huyo.
Mtu wa Arusha. Vipi leo ubaya ubwela upo kweli?
Upo sana yani. Watoto wadogo. Ubaya ubwela sana yani.
Sawa sawa.
Nashukuru.
Namuona mzee wangu hapa, mzee wangu wa ubaya ubwela, mwenyekiti, salamu aleikum.
Wa salam.
Naona leo siku imefana kweli kweli. Hongereni kwa kufanikisha hili.
Tunamshukuru Mungu.
Nini ambacho wanasimba msimu huu wakitegemee kutoka kwenu?
Nadhani maelezo tutayatoa hapo ndani.
Yes.
Yeah.
Ni maelekezo mtayatoa.
Tutatoa maelezo. Yeah.
Mwenyekiti, mwisho kabisa, msimu huu unakwenda kuwa tofauti kwa Simba. Hata wachezaji nimezungumza nao akiwemo Mohamed Hussein akasema msimu huu wanasimba wategemee kitu kikubwa na cha tofauti. Nini ambacho unaweza ukawaambia wanasimba?
Nimeshasema kwamba tumefanya maandalizi na tutaendelea kufanya maandalizi. Kwa hiyo nadhani taarifa zingine tutazitoa wakati mwingine.
Mwenyekiti, ubaya ubwela upo? Sasa huyu ni Mangungu na kijana wake niko naye hapa uzuri, anaendelea kunipa updates kutokea hapa Lupaso. Huyu ndo nani huyu?
Huyu ndo Simba anakuja kushangilia leo siku yake.
Huyu ndo Simba.
Eh.
Ah, mama, huyu ndo Simba kweli?
Huyu ndo Simba.
Mbona Simba huyu atishi? Mimi Simba naimjua mimi anatisha.
Anatisha huyu Simba wa porini anakuja kusherehekea leo sikukuu yake.
Eh?
Leo ndo Simba Day.
Leo ndo
Karibuni uwanjani.
kitu gani ambacho unaweza ukawaambia wana au mawatani wako huko walipo kutokana na Simba huyo?
Nawaambia sisi hatuingii uwanjani kwa kufuata mabakuli ya supu. Sisi tunaingia uwanjani kwa kufuata Simba damu.
Sawa sawa. Haya, salama mzee wangu.
Salama, mambo vipi?
Mzima.
Fresh.
Hongereni bwana, mmependeza.
Nafurahi, nafurahi.
Tuambie leo nini ambacho unategemea kutoka kwa wachezaji wako?
Leo tunategemea mpira mzuri, yaani kwamba tunaambia kwamba utoporo kwamba leo angalie game tunayocheza sisi Simba. Kuna vijana wadogo chini ya miaka kuanzia miaka 25 kushuka chini. Yaani football ambayo ya uhakika. Kwa hiyo angalie football tu leo. Leo kuna football ambayo sio ya nchi hii. Yes.
Sawa sawa. Sawa, Madenge, naomba unipe picha ya huku. Mimi naitaka hii picha kwa sababu kuna mtu yuko hapa. Mambo mzima.
Poa kabisa, mzima.
Hizi ni nini hizi?
Hizi tunamwakilisha bosi wetu Mohamed Dewji na bidhaa zake zote.
Sawa sawa. Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Lk Boy.
Unatokea wapi?
Mi natokea Kitabata School. Mi msanii wa Singeli.
Msanii wa Singeli. Tupigie kidogo lakini ukimaanisha ubaya ubwela.
Aya, wameyatimba kwa Simba, wameyatimba, wameyatimba, wapinzani wape tiba, wameyakanyaga msimu huu kwetu Simba, wameyakanyaga wachezaji bora kwetu Simba. Simba nguvu moja, uwanjani natuona, Simba nguvu moja.
Ah, msanii humu hapa. Haya bwana. Sawa sawa. Haya, tunaendelea zetu kukupa stories za hapa Benjamin Mkapa na kuna watu nawaona hapa wakiendelea kupiga picha. Hao unaowapiga picha ni ndugu zako, marafiki ama family?
Huyo mke wangu mwamba kweli kweli, njoo njoo njoo.
Wow. Mwamba huyo. Karibu.
Naona wametupenda.
Na njoo kwako huku. Aha.
Tumetoka Morogoro sisi hapa.
Umetoka safari Morogoro. Mambo mrembo.
Na kitoto chetu kidogo tumekiacha kwa bibi yao kwa.
Poa vipi?
Wow.
Tuye kwenye ubaya ubwela.
Mzima dada.
Mi mzima, sijui wewe.
Umekuja kwenye ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, yaani kindakindaki.
Wewe kweli shabiki wa Simba? Wow.
Eh.
Unamshabikia mchezaji gani pale?
Ah, wachezaji hawa wapya sijawakalili vizuri majina yao, labda wale wa msimu uliopita.
Wa msimu uliopita nani?
Zimbwe.
Msimu Zimbwe, Fredi yupo bado na wengine wengi, wakina Shomari wapo, Ayubu golikipa pale fresh kabisa.
Na wengine wengi. Sawa sawa. Watani zako unaweza ukawaambia neno gani moja kama salamu?
Mwaka huu wana hali mbaya sana. Yaani yale mazoea zoea yale. Mwaka huu wana hali mbaya, wajiandae. Tunacheza 8-8. Sikiliza maneno yangu haya. Tunacheza siku ya watakula ngapi?
Nane nane. Siku Kitaifa hiyo.
Watakula idadi sawa na tarehe. Idadi sawa na tarehe.
Bana.
Sisi ndo Simba.
Mzee wangu.
Sisi ndo Simba.
Haya bwana.
Ubaya ubwela.
Tarehe 8 hiyo.
Tarehe 8.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Haya bwana, Simba wanakuambia ubaya ubwela kutokea hapa Benjamin Mkapa. Naendelea kuzungumza na viongozi, mashabiki waliofika hapa. Niko na Erasto, lakini pia mtoto wa Mangungu JR Oscar Nixon Nkembo yuko hapa na yeye. Kuna dada wamependeza hivi, design fulani wanakimbia kamera nyinyi. Sawa, bado tuko hapa na tunaendelea kuzungumza na mashabiki mbalimbali, wengine wanapiga picha. Mambo mzima, unaitwa nani?
Poa, vipi? Mzima. Naitwa FBI Frank Boaz Isaya.
Tuambie leo unategemea nini kutoka kwa wekundu wa Msimbazi?
Hapa ni ubaya ubwela, hakuna kitu cha kupepesa macho hapa. Hatuna peche peche sisi.
Nyinyi sio watu wa mpeche mpeche.
Sisi hatuna mambo ya mpeche mpeche, yani hapa tunakuja kuonesha mpira, sio zaidi ya mpira, yani ni zaidi ya mpira. Yani unaweza kufanisha Simba hii, nakwambia Simba hii unaweza kufananisha na Real Madrid. Wewe unaona tulivyopendeza au hujaona? Au hujaona? Hebu nichukue kwanza nilivyopendeza.
Huyu Sunderland.
Yani hapa Tanzania, ngoja nikwambie, hapa Tanzania ni sawasawa hii sanda ni sawasawa na mashirika manne duniani.
Okay.
Kuna Nike, kuna Puma, kuna Fila na Sanda. Kwa hiyo tunawapa taarifa, sanda sio jeneza, sanda ni brandi. Asante.
Waliwatania sana, lakini nini unaweza kuambia kuelekea tarehe 8?
Kuelekea tarehe 8 wajipange. Yaani ubaya ubwela maana yake lazima wanapokanyaga tunakanyaga pale pale.
Wanapoweka mguu?
Na sisi tunaweka hapo hapo.
Ala. Sawa sawa. Haya, bado nipo hapa na natamani kidogo kusikia kutoka kwa watu wawili watatu wa mwisho wa hapa kabla tutaenda kwa VIPs ambao wamefika hapa, lakini pia wako mashiamini
Anatisha huyu Simba wa Polini anakuja kusherehekea leo sikukuu yake. Leo ndo Simba Day.
Leo ndo
Karibuni uwanjani.
kitu gani ambacho unaweza ukawaambia wana au mawatani wako huko walipo kutokana na Simba huyo?
Nawaambia sisi hatuingii uwanjani kwa kufuata mabakuli ya supu. Sisi tunaingia uwanjani kwa kufuata Simba damu.
Sawa sawa. Haya, salama mzee wangu.
Salama, mambo vipi?
Mzima.
Fresh.
Hongereni bwana, mmependeza.
Nafurahi, nafurahi.
Tuambie leo nini ambacho unategemea kutoka kwa wachezaji wako?
Leo tunategemea mpira mzuri, yani kwamba tunaambia kwamba utoporo kwamba leo angalie game tunayocheza sisi Simba. Kuna vijana wadogo chini ya miaka kuanzia miaka 25 kushuka chini. Yani football ambayo ya uhakika. Kwa hiyo angalie football tu leo. Leo kuna football ambayo sio ya nchi hii. Yes.
Sawa sawa. Sawa, Madenge, naomba unipe picha ya huku. Mimi naitaka hii picha kwa sababu kuna mtu yuko hapa. Mambo mzima.
Poa kabisa, mzima.
Hizi ni nini hizi?
Hizi tunamwakilisha bosi wetu Mohamed Dewji na bidhaa zake zote.
Sawa sawa. Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Lk Boy.
Unatokea wapi?
Mi natokea Kitabata Skulu. Mi msanii wa Singeli.
Msanii wa Singeli. Tupigie kidogo lakini ukimaanisha ubaya ubwela.
Aya, wameyatimba kwa Simba, wameyatimba, wameyatimba, wapinzani wapetiba, wameyakanyaga msimu huu kwetu Simba, wameyakanyaga wachezaji bora kwetu Simba. Simba nguvu moja uwanjani natuona, Simba nguvu moja.
Msanii humo hapa. Haya bwana. Sawa sawa. Haya, tunaendelea zetu kukupa stories za hapa Benjamin Mkapa na kuna watu nawaona hapa wakiendelea kupiga picha. Hao unaowapiga picha ni ndugu zako, marafiki ama family?
Yule mke wangu mwamba kweli kweli, njoo njoo njoo.
Wow. Mwamba huyo. Karibu.
Naona wametupenda.
Shabiki ambao wanatamani kuzungumza, wewe ambaye upo hapo endelea kuchukua updates kutoka Bongo FM, lakini pia Instagram yetu page ya Bongo FM. Naitwa Irene Kilango, niko na Erasto Vedasto, lakini pia niko na Oscar Nixon. Time hii ya mwisho director yangu ananiambia ni muda wa kupanda juu kidogo.